Sisha Prahado Sefrales. Haleluya, haleluya. Glory, glory. Karibu tena. Pastor Makarios tunakaribisha tena katika mfululizo wetu wa masomo. Tumekuwa tunajifunza na tulikuwa na series inayoendelea, unionyeshe utukufu wako. Show me your glory. Maombi ya Musa, unionyeshe utukufu wako. Show me your glory. Karibu tena ukiwa na vifaa vyako vya Bible study, ukiwa na Biblia yako ya Kiswahili SUV ile Swahili Union Version, lakini pia kama una neema ya lugha ya kigeni basi unakuwa na Biblia yako ile ya KJV, King James Version. Na tusaidia katika study na uchambuzi wa maandiko. Tunatamani kusoma Biblia kuanagnosko, kusoma kwa kupay attention, kuweka umakini katika taarifa na vile na kile ambacho kinazungumzwa na mwandishi ili kupata maana ya kilichoandikwa wakati wa kuandikwa kwake. Tunajua na tunakumbuka kwamba neno ama maandiko hayatakuwa na maana leo tofauti na ile maana iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Kwa karibu tena, ni maombi yangu kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akujalie roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya moyo wako apate kutiwa nuru, upate kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo. Tunapojifunza maandiko yao ukapate kujua tumaini la mwito wako jinsi lilivyo, lakini zaidi sana ukapate kujua utajiri wa utukufu wake, utajiri wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Utajiri wa urithi wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ukapate kujua sana pia ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yako wewe unayeamini jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji uliotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu. Yani the same power, nguvu ile ile aliyotenda katika Kristo alipomfufua, pate kuangazia kwamba inakaa ndani yako, pate kujua kabisa kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako mzima mzima. Hizi kweli inawezekana unazifahamu sasa, zikapate kuwa sehemu yako kabisa kabisa, ukapate kuona kwa wazi kwamba umeketishwa pamoja na Kristo juu sana kupita falme na mamlaka na usultani na nguvu na kila kitu na kila jina linalotajwa si katika ulimwengu tu hata katika ule ujao. Kupate kuona kabisa wazi wewe ni nani ndani ya Kristo na Mungu amefanya nini kwako katika Kristo Yesu, una nafasi gani na una mamlaka gani. Upate kufahamu kila kitu kilichochema kwako ndani ya Kristo Yesu. Ni maombi yangu siku ya leo, macho yako yakazidi kuangaziwa na kuangaziwa na kuangaziwa. Kwa hiyo karibu tena, tunasema ni Kristo anafunuliwa na pia ni Kristo anatukuzwa. Kwa hiyo jana tumekuwa tunaangalia, tumeanza hiyo series na hii ni sehemu ya pili. Tunajifunza maneno haya kutoka kwa Musa, maombi haya aliomba, show me your glory, unionyeshe utukufu wako. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 18, akasema na kusihi unionyeshe utukufu wako. Jana tumeangalia kwa mapana matumizi ya neno utukufu katika Agano la Kale. Tukaona wazi kwamba neno utukufu lilitumika kuelezea ukuu, uweza na nguvu, yani tunasema ukuu, uweza, nguvu za kitu au mtu. Umeona, tunasema greatness, splendor, wealth, utajiri, majesty. Kwa hiyo ni neno, ni kielezi ambacho kilitumika kuzungumza hali kama hiyo. Lakini tukaangalia ilivyokuwa inatumika kwa Bwana, alipokuwa anasema utukufu wa Bwana, ilikuwa ni neno ambalo linazungumza likifunua, likielezea ule nini, kuwekwa au kuonyeshwa kwa nguvu za Mungu, uweza wake, ukuu wake, uzuri wake. Umeona, tukaona hivyo. Lakini pia likatumika, tukaona kwamba limetumika pia katika habari ya ishara, katika ishara miujiza, kwamba ile miujiza aliyokuwa akitenda ikawa ni kama kuona utukufu wa Mungu, kwamba alipokuwa akiona miujiza, akiona maajabu, tulipita katika misali mingi sana, ilikuwa inaitwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo watu wa zamani, watu wa Agano la Kale, watu walikuwa na Musa waliuona utukufu wa Bwana katika ishara, katika maajabu, katika matendo makuu aliyokuwa anatenda. Waliona huo uzuri wake, huo wema wake katika utendaji wa hizo kazi. Na tuliona pia ule mfano, ile mifano na maeneo kadhaa ambapo ajabu kama ile ya wingu kushuka na vitu gani viliitwa utukufu wa Bwana. Sasa tukaja tukaona kwamba Musa kabla ya kuomba maombi haya katika kitabu cha Kutoka 33:18 alikuwa ameshakuwa na uzoefu mkubwa sana wa utukufu wa Mungu.
Sababu tuliona pia kwamba utukufu wa Mungu ni ilikuwa hata ile zile visions, yale maono, supernatural visions, supernatural sights. Tuliona kabisa kwamba Musa alikuwa na uzoefu. Mungu alikuwa anaongea na Musa kwa maono, alikuwa anaona vitu vya ajabu, vitu vikubwa. Musa alifanya mambo makubwa, alilisha watu mana miaka 40, alisababisha vitu vikubwa sana, vitu vikubwa sana, na miujiza hiyo imerekodiwa katika maandiko. So tukawa tunajiuliza kwamba ni nini hiki ambacho Musa sasa alikuwa anakiomba, kwa sababu haiwezekani Musa amwambie tena Mungu awe anamuomba Mungu tena kwamba amuonyeshe utukufu wake kwa maana ya miujiza, ishara ama supernatural visions, hizi encounters za supernatural. Leo tunasema I say nimeona utukufu wa Mungu. Mtu anazungumzia utukufu wa Mungu katika habari ya miujiza, katika habari ya supernatural encounters au hizi maono, mambo makuu ya kiroho kuonyeshwa. Sasa Musa tunaona kabisa kwamba hapana, hakuwa anaomba hicho, na ndipo tukaanza kuangalia, je, Musa alikuwa anaomba nini kwa kusema neno nionyeshe utukufu wako? Kwa hiyo tunaweza kuanza kwa kusema kabisa, tukawa jasiri kwa kusema kabisa kwamba kwa mpaka tulipokuwa tumefikia jana kwamba neno utukufu katika maandiko ya Agano la Kale halikutumika tu kuongelea ishara na maajabu na miujiza na supernatural visions ama maono ya kiungu ya kimbingu, lilitumika pia kwa jambo jingine. Tukasema kwamba tunaweza kujifunza vizuri katika majibu ya Mungu kwa Musa, na tukaanza kuangalia ule mstari wa 19, Mungu anamjibu nini Musa? Mstari wa 19, Mungu anasema kwamba akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Ni vizuri kujua kwamba Musa anaandika hivi vitu katika lugha ambayo si wazi sana. Na unaona, hebu fikiria, anasema kwamba nitapitisha wema wangu wote mbele yako, alafu nami nitalitangaza jina la Bwana. Nini maana ya kutangaza jina la Bwana? Yaani atangaza, anamtangazia nani? Alafu anasema nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili. Yuko hapo ni Musa na Mungu, alafu yeye anasema nitamfadhili nitakayemfadhili. Nitamrehemu nitakayemrehemu. Wapi? Kina nani? Wakati Musa amesema show me your glory, nionyeshe utukufu wako. Alafu anasema kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, utapopita utukufu wangu, huo aliyosema nionyeshe utukufu wangu, utasema utapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa wa ule mwamba. Anamaanisha nini kusema utukufu wake? Anamaanisha nini? Yaani kwamba utapita, unapopita utukufu wangu. Ni nini? Ufa wa ule mwamba, katika mwamba sema na kukufunika kwa mkono wangu. Mkono wa Mungu unamfunika. Anasema kwamba hata nitapokuwa nimekwisha kupita. Kwa lugha nyingine anasema kwamba Musa aliona mgongo. Anasema nami nitaondoa mkono wangu nao utaniona nyuma yangu. Kwa Musa alizuiliwa asione uso ila aone nyuma yake, yani mgongo. Wale watu wanakuwa kwamba Mungu ana mgongo. Sasa bali uso wangu hautaonekana. Sasa haya ni mambo, hii ni lugha ambayo si lugha wazi. Musa hakuwa anaongea kwa lugha wazi. Hakuwa anaongea kwa lugha wazi. Na tumekuwa tunajifunza na tutaendelea kujifunza kuona sababu ya modi hii ya communication, hii mtindo huu wa mawasiliano ni vipi mpaka Musa anaongea maneno kama ambayo kidogo yanatatiza kichwa. Kimsingi kama tuna anagnosko tukatulia hapa kuangalia, yanatatiza kichwa. Huwezi kuniona uso wangu, mara utaona nyuma yangu, mara utukufu wangu utapita. Ni nini? Tatangaza jina la Bwana. Umeona eh? Nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye. Yani inaleta namna kidogo, inaleta namna ambayo inataka tutulie tuweze kujifunza. So tukawa tumeangalia kwamba akasema kwamba nitapitisha wema wangu wote. Tukaliona lile neno wema, all my goodness, neno goodness, neno goodness tukasema ni neno chanan katika Kiebrania, na tulijifunza tukaona kwamba linaongelea neema na rehema. Yani ile sentence iliyofuata kwamba nitamfadhili nitakayemfadhili na nitamrehemu nitakayemrehemu, inazungumza kwa habari ya neema na rehema. Tulichambua kwamba lile neno nitamfadhili, lile neno nitamfadhili, I'll be gracious, of course chanan, ndio linaongelea habari ya wema wa Mungu, nitapitisha wema wangu wote. Of course neno wema tulichambua, of course sio hilo nilosema, hilo neno wema wangu tulisema neno tubu, tub la Kiebrania, na tuliona matumizi yake. So tukatafsiri kwa tukasema kwamba hii sentence inayofuata anaosema nitamfadhili nitakayemfadhili na nitamrehemu nitakayemrehemu, ndio inaongelea kila alichotaka kuzungumza kwamba nitapitisha wema wangu wote. Kwa sentence ya pili inaelezea ya kwanza, kwa maana ya kwamba Huko kufadhili na kurehemu ndio wema wa Bwana. Unaona eh? Ndio wema huo wa Bwana. Sasa tukawa tunajiuliza ni wema gani huu? Umeona ni wema gani huu? Tukajifunza kwamba hilo neno nitamfadhili au fadhili ni neno chanani katika Kiebrania ambalo liko katika kuzungumzia neema, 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 kitu ambacho unakuwa umepewa bure pasipo kufanyia kazi. Ufadhili huo ni neema. Kwa maana yake katika hiyo sentence anasema nitamfadhili, nitamfadhili na kumrehemu, nitamrehemu, maana yake anazungumzia neema na rehema zake. Sasa Paulo tukaona kwamba amefundisha katika kitabu cha Warumi kwa kutumia maneno haya ya Musa. Tulisema kwamba watu hawa waandishi wote na wa Agano Jipya ama tuseme waandishi wa Biblia wote wamekuwa wakitumia maandiko ya Musa. Maelezo yao yanaanza na Musa na wanatumia msamiati wa Musa na pattern ya Musa ya kuelezea vitu. Wanaelezea kutoka katika Musa, wanaelezea ahadi ya Mungu, wanaelezea mambo ya haki, wanaelezea habari ya hukumu, wanaelezea habari za imani, wanaelezea kwa hiyo chochote, doctrine yote ile inaanza na Musa. Because tukasema Musa ni msingi wa elimu ya Mungu, ni msingi wa ahadi za Mungu. Kunukuu kwa mtu yeyote, lakini waandishi wengine wote wananukuu kutoka kwake. Kitabu cha Warumi sura ya 9, twende pale ambapo tulikuwa tumeishia ili tuweze kusonga mbele zaidi. Thank you Lord. Desisa praharia delina musu kushekele mali. Kitabu cha Warumi sura ile ya 9, Warumi na sura ya 9. Warumi 9 anasema mstari kuanzia ule wa 7. Warumi 9 mstari ule wa 7 anasema kwamba yes, sorry. Anasema kwamba wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahim, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani anasema, anafafanua hiyo sentence anaposema kwamba sio wote wana ambao ni wazao wa Ibrahim katika jinsi ya mwili wake. Anasema yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu. Unaona eh? Kwa maana nyingine, ahadi ya Mungu kwa Ibrahim haikuwa kwa habari ya uzao wake wa mwili. Ni vizuri kuanza kuelewa maandiko hapo. Anasema si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa kuna watoto wa ahadi. Kwa watoto wa ahadi sio watoto waliozaliwa katika viuno vya Ibrahimu katika jinsi ya mwili. Ni watoto wanaitwa wa ahadi. Maana ni watu walioamini katika ahadi. Ahadi ni nini? Tutaenda kuangalia. Kwa maana neno la ahadi ni hili. Kwa unaweza kaona hapo neno la ahadi ni hili. Panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Kwa neno la ahadi liko hapo, lakini je, ahadi ya Mungu ni habari ya Isaka? Hapana. Hapana. Kwa kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anasema na Ibrahim. Ibrahim alielewa. Kwa hiyo hakuwa Mungu anaongea na Ibrahim kwamba ahadi yake ni Isaka. Hapana, ahadi inayozungumzwa ni Kristo. Kwa hiyo Isaka alitumika kuprefigure, kutazamisha kile ambacho Mungu anataka kukifanya ambacho ni Kristo. Sasa panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa watoto wale hawajatenda neno jema wala baya, ili isimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitai. Aliambia hivi, mkubwa hatamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa unaweza ukaona hapo anataka kuonyesha kitu kimoja kuhusiana na maneno ya Musa. Anarudi kwa Musa. Anarudi kwa Musa kitabu cha Mwanzo, lakini pia anakwenda mbele anaongea jambo jingine pale katika mstari ule wa 13, wa 14, 15 na 16. Angalia anachokisema. Anasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia, ili ni chambua jana, si chuki kama tunavyoifahamu sisi. Sasa tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye, ndio hii tumetoka kusoma, ni mrehemuye, nitamhurumia yeye, nimhurumie, nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Kwa hapa unaona Paul anachambua kuelezea maandiko ya Musa. Anasema kwamba maanake anazungumzia neema na rehema, si katika habari ya matendo yako, si katika habari ya mbio zako, nguvu zako, unavyojitahidi kwamba unapata kibali mbele za Mungu, lakini ni katika yeye aitaye, ni katika yeye anayetaka, anasema ni rehema. Na Mungu tumejifunza kwamba amerehemu, ametoa neema yake na rehema zake katika Kristo Yesu. Kwa imani katika Kristo Yesu tunakutana neema na rehema za Mungu. Kwa si tena kwa matendo yetu, bali ni katika neema yake. Sasa ukiangalia, kama unakumbuka maelezo yaliyopita, tulisema kwamba ahadi ya Mungu iliyofanywa kwa Ibrahim na uzao wake ilikuwa ni kuhusiana na Kristo. Ahadi ya Mungu sio Isaka. Kwa ina maana ya kwamba mtu atakuwa mtoto wa Mungu kwa sababu mbegu iliyozungumzwa au uzao uliozungumzwa katika ahadi ni Kristo. Kwa mtu anakuwa mtoto wa Mungu Kwa sababu ya uzao au mbegu iliyozungumzwa katika ahadi ambayo ni Kristo. Angalia Galatia 3:16 pale kitu ambacho Paulo anakisema. Kwa sababu wengi wanafikiri kwamba uzao wa Ibrahim au mbegu ya Ibrahim kwa anazungumza ni Isaka ama wale wazao wengi wa Ibrahim. Angalia Wagalatia 3:10 na ngapi? 16 anachokisema. Anasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Kwa unaweza kaona kwamba ahadi ya Ibrahim haikuwa wale watoto wake wazao, hapana, kwa mzao, yaani Kristo. Kwa ahadi ya Mungu ni Kristo. As but as of one and to thy seed which is Christ. Kwa the seed is Christ. Ahadi ilinenwa kwa habari ya Kristo. Kwa hiyo mwitikio wa Mungu kwa Musa kuhusiana na yeye kusema kwamba anaposema kwamba nionyeshe utukufu wako, haikuwa kwa habari ya miujiza, haikuwa kwa habari ya supernatural encounters. Ilikuwa ni kwa habari ya Mungu mwenyewe. Musa alitaka kumuona Mungu mwenyewe, alitaka aone Mungu mwenyewe, about God himself. Musa aliomba kumuona Mungu katika mwili. Yaani Musa alitaka kumuona Mungu live katika mwili. Alitaka kumuona Mungu, Mungu ajifunue kwake, Mungu ajionyeshe kwake. Umeona eh? Musa alitaka hiyo. Musa hakuwa anataka miujiza. Musa alitaka kumuona, alitaka kuona hiyo ahadi, alitaka kuona utimilifu wa hiyo ahadi, ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu ambaye ni Mungu katika mwili, yani Kristo. Unajua Kristo ni Mungu katika mwili. Kwa hiyo ahadi iliponenwa, yeye Musa alichokuwa anakiomba, alikuwa anataka kumuona Mungu, alikuwa anataka kumuona Mungu live in human flesh. Na sasa unaona kitu ambacho Mungu anamjibu katika Kutoka 33:20. Kutoka 33:20 kuna kitu ambacho Mungu anamjibu. Kutoka 33, kitabu cha Kutoka sura 33 mstari wa 20, anasema hivi: kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Kwa anasema thou cannot see my face. Anatumia neno face. You cannot see, huwezi kuniona uso wangu. Musa kwa hiyo anataka kumuona Mungu live, lakini Mungu anasema huwezi kuniona uso wangu, for there shall no man see me and live. Sasa tutaangalia haya maneno anamaanisha nini. Ili neno kimsingi tuanze kuangalia neno moja baada ya jingine hapa, kuweza kupata kuelewa hasa nini kilikuwa kinazungumzwa. Ili neno face ama uso wangu, neno uso limetafsiriwa kutoka kwenye neno lile la Kiebrania, neno la Kiebrania panim. Panim ni P A N I Y M. P A N I Y M. Kimsingi linazungumzia appearance or presence. Linazungumzia kutokea, yani kitu kutokea ama uwepo, appearance or presence. Na kosa maneno mazuri sana katika Kiswahili, mimi si mzuri kimsingi, naweza nikasema kabisa kwamba sisi Waswahili wengi hatujui Kiswahili. Kwa tunakosa ule msamiati unaobeba maana halisi ya kitu ambacho kinazungumzwa. So ili neno lina maana ya appearance or presence, uwepo ama kutokelezea, kuonekana, appearance or presence. Sasa references ziko nyingi za neno panimo. Wakati mwingine ukitaka kuelewa maana hasa ya neno la katika Biblia ni kuangalia lilivyotumika katika mistari mingine ama katika maandiko mengine. Kwa mfano katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, mstari wa pili anasema kwamba ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, hilo neno panim limetumika, neno la Kiebrania panim, P A N I Y M. Angalia pale Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, sura ya kwanza mstari wa pili anasema kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Uso, hilo neno uso ni neno panim. Upon, anasema and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Neno face ama uso ni neno panim. Ukiangalia tena limetumika kwenye Mwanzo pia sura ya 16 mstari wa 12, 16 mstari wa 12, ambapo anasema kwamba, anasema naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Hii atakaa mbele yao ndugu zake wote. Kwenye KJV inasema and he shall dwell in the presence of all his brethren. Atakaa nini? Atakaa nini? Atakaa mbele yao. Hiyo mbele yao, presence ndio neno panim. Umeona eh?
Presence, in the presence, in the presence. Unaona linavyotumika in the presence, katika uwepo wao wote au mbele yao. Kiswahili nasema mbele yao, lakini kama katika uwepo wao wote, atakaa katika uwepo wao, atakaa katikati yao kwa lugha nyingine. So Moses katika kitabu hiki, Musa katika kitabu cha Kutoka 33:20 alikuwa anataka kupata a physical appearance of God, physical appearance of God, sio spiritual. Maono amekuwa akiona sana, miujiza amekuwa akiona sana, huo utukufu amekuwa akiona sana. Kumbuka lile neno ambalo lilitumika katika habari ya kuona, anasema unionyeshe. Tulisema neno rah, R-A-A-H, ambalo limetafsiriwa shu au show katika King James ama Kiswahili unionyeshe, kwenye Kutoka 33:18. Umeona eh? Kutoka 33:18. Tumesema kwamba hili neno lilikuwa limeandikwa likielezea, kimsingi huwa linaelezea physical na supernatural sight, yani kuona ambako kunaweza kuona kitu cha kimwili ama kuona kitu cha kiroho, supernatural sight ama physical sight. Kwa hiyo Musa katika Kutoka 33:18 hakuwa anataka supernatural vision, hakuwa anataka maono ya kiroho, maono ya kiungu, maono ya kimbingu kutoka kwa Mungu au ya Mungu, kwamba muone Mungu katika maono, kwa sababu alikwisha kuwa tayari na nini, na encounter kama hizo, alishakutana na Mungu na hicho alichokuwa nakiomba hapa sasa ni physical appearance. Kwa hiyo hii neno rah kwa hapa halikuwa sasa kwa habari tu ya supernatural vision, alikuwa anataka kuona live physically, kimwili, amuone Mungu katika mwili. Musa alitaka kumuona Mungu katika mwili. Amen, amen. Tunaendelea hapo. Kwa tunaendelea hapo. Kwa tumeona kwamba alichokuwa nakiomba Musa ni kumuona Mungu live, Mungu katika mwili, ambayo of course ni ahadi ya Mungu ya siku nyingi. Anataka kumuona Mungu katika mwili. So ukizingatia hapa kwa kimsingi kabisa ili neno panim la Kiebrania ambalo limetafsiriwa uso au presence, ambapo tumesema kwamba jina lina maana ya appearance au presence. Sehemu nyingine limetafsiriwa face na sehemu nyingine limetafsiriwa presence, yani uwepo ama kutokelezea. Ili neno lilikuwa pia lilitafsiriwa kwenda kwenye Kigiriki na kuwa neno prosopon. Hii neno bana, hebu nilisome vizuri. Prosopon, prosopon, P R O S O P O N, P R O S O P O N, prosopon, prosopon. Sasa katika hii ilitafsiriwa kwenye Septuagint. Septuagint ni tulisema ni tafsiri ya Kigiriki ya maandiko ya Agano la Kale yale ya Mwanzo mpaka Malaki. Ilipotafsiri kwenda Kigiriki ilikuwa ile Biblia inaitwa Septuagint. Huo mkusanyiko wa maandiko yale yaliyotafsiriwa kwenda Kigiriki unaitwa Septuagint. Sasa hii Septuagint, kwenye Septuagint ili neno panim la Kiebrania linakwenda Kigiriki linasema prosopon. Sasa na lenyewe linakuwa linazungumzia uso, face, appearance, kutokelezea au muonekano of course. Yaani na asante napata neno zuri, muonekano, appearance. Wazo wa kutokelezea, yani da Kiswahili hatujui. Appearance, muonekano, afu presence, uwepo. Kwa hili neno prosopon limetumika karibia mara 78 katika Kigiriki cha Agano Jipya. Kwa kuweza kuelewa pia maana yake, hebu tuweze kuchunguza reference zake, rejea zake katika Agano Jipya la vitabu vya Biblia, vitabu vya Biblia vya Agano Jipya ambavyo vimeandikwa katika Kigiriki. Tuone neno prosopon limekuwa linatafsiriwa vipi, limekuwa linazungumzwa vipi. Hii itatusaidia sana kuelewa kitu cha msingi sana. Kwa study yetu twende taratibu, naomba uwe mvumilivu. Usione kama mwalimu anazunguka sana, ni namna tu, ni namna ambayo tunapofika kuelewa tunaelewa kweli. Tuone katika kitabu cha Mathayo 6:16. Mathayo 6:16 anasema hivi. Anasema hivi, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana. Wenye uso wa kukunjamana. Anaendelea pale mbele mstari ule anasema kwamba hilo neno uso ndio prosopon hapo. Anasema wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao prosopon, ili waonekane watu kuwa wanafunga. Umeona? Bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso. Kwa hilo neno yote hapo face au uso ni neno prosopon. Umeona? Prosopon. Sasa anasema kwamba hii ukiangalia ile neno lilikuwa linaelezea uso huu wa kawaida, little face in the above text. Ni uso kabisa wa mwili wa mtu. Neno prosopon limetumika kuzungumzia uso wa mwili wa mtu. Mathayo 11:10, Mathayo 11:10 tunaweza kuona pia limetumika vipi. Kwenye kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 10 anasema, huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako.
Mbele ya uso wako. Hilo neno uso, neno prosopon. Limetumika kuzungumzia uwepo, limetumika kama lugha ya picha kuzungumzia uwepo, kwamba katika uwepo, yani katika presence yenu, kwamba ninamleta katika presence. Hapo haijazungumka kuzungumzia uso wa mtu physical, lakini ni lugha ya picha kuongelea uwepo, presence ya watu, kwamba ninamtuma mjumbe kwenu. Unaona eh? Mathayo 17:2 pia limetumika kwenye Mathayo 17:2, Mathayo 17:2, Mathayo 17:2. Thank you Lord. Seina nande zakrade palados kruvelane safari davus. 17:2 Mathayo anasema hivi: akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Kwa hii ni wakati Yesu alipokuwa mlimani na wanafunzi. Anasema and he was transfigured before them and his face did shine as the sun, uso wake. Kwa hiyo ukiangalia huo mstari na hata ule mstari wa 6 anasema, mstari wa 6 ukiendelea pale mbele anasema, na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri wakaogopa sana. Wakaogopa sana. Kifurifuri. Hii kifurifuri imesema fell on their face. On their face, wakaanguka kifurifuri, fell on their face. Hii neno face pia ni prosopon. Na pale kwamba uso wake ukabadilika kama ni neno prosopon. Kwa katika mstari wa pili ilikuwa ni muonekano wa Yesu katika mlima katika ule mlima ambapo muonekano wake ulibadilishwa. Na ukiangalia mstari wa 6 ilikuwa ni little face, ni uso huu wa kawaida ambapo sasa walianguka katika nyuso zao. Walipoanguka kifurifuri maana ni kuanguka katika uso, nyuso zao zilikuwa chini. Kwa anaongelea uso wa kawaida. Wakati mstari wa pili unazungumzia kubadilika, yani supernatural ile change, kubadilika kwa uso wa Yesu alipokuwa amebadilisha uso wake, anasema ukawa umebadilika. Kwa unaweza ukaona hapo. Tunaweza kuona pia hilo katika Mathayo 26:39 jinsi hilo neno limetumika. Mathayo 26:39. Kwa hiyo ni vizuri kama unaangalia pia katika Biblia yako. Tunafanya studies, Bible study. So karibu sana wavivu hawatakiwi kwenye ufalme. Ukiwa mvivu utakuwa mjinga. So please endelea tu kuwa imara. Mathayo 26:39 anasema hivi. Mathayo 26:39 anasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa ukiangalia hapa pia anasema and he went a little farther and fell on his face. Kwa face hapa kifurifuri face ni uso huu, kwamba alianguka kwa uso wake, maana alilala chini, uso ukiwa chini. Kwa inaongelea uso kabisa, little face, uso huu tunaojua sisi. Na ukienda tena mstari ule wa 67 anasema wakamtemea mate uso wake. Mstari wa 67 wa hicho kitabu cha Mathayo, walimtemea mate katika uso. Kwa hiyo ukienda tena kwenye Marko 1:2, unaona pia narudia ile kwamba namtuma mjumbe katika mbele yako, lakini before thy face ni uso ambayo imetumika ni kama lugha ya picha kuongelea katika uwepo wako, ambaye ataandaa njia, atatengeneza njia mbele yako. Sasa na Luka pia 2:31 kuna nini? Kuna reference ya hilo neno limetumika. Na pia katika Luka 9:51, umeona Luka 9:51, labda hii tusome uone pia matumizi yake. Luka 9:51. Luka 9:51, Luka 9:51, Luka 9:51 anasema hivi. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Na 52 anasema sasa hiyo kukaza uso nafikiri unaweza kaelewa kinachozungumzwa. Sio uso literal. Akasema akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Umeona neno uso pia prosopon. Lakini ukienda mstari wa 53 anasema lakini wenyeji hawakumkaribia kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Kwa unaweza kuona yani maneno ya Biblia, ndio maana tulikuwa tunajifunza kwamba usilipe maana neno kwa sababu uliliona mahali fulani ukafikiri kila wakati na kila sehemu lina maana hiyo na inatumika hivyo. Hapana. Ndio maana maandiko yanapaswa kusomwa pamoja na pia yanapaswa kusoma katika muktadha wake. Unaweza kuona maana hizi. Kuna wakati neno prosopon, ile neno face ama uso, linatumika kwa lugha ya picha. Na kuna wakati nazungumza uso huu kabisa physical. Umeona uso huu kabisa wa damu na nyama. Kwa lazima uelewe ni nini kinazungumzwa. Mfano hata kwenye Luka 12:56 Anawaambia kwamba, anaambia ninyi wanafiki, labda tuangalie hapa, alikuwa anawapiga madongo hapa hawa Mafarisayo, Luka 12 56, Luka 12:56 anasema nini? Anasema hivi, Luka 12:56. Oh my God, sokra haende Garisia Dalida Safan Hano Huria Brigado Folus Jemene Meliade Sakaina. Aha, 56 anasema enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Yaani wanajua kutambua uso wa nchi na mbingu, wanasoma majira. Yaani ukicheki anga hivyo wanasema mvua itanyesha au kutakuwa na upepo ama kutakuwa na ukame. Umeona? Anasema wanatambua uso wa anga, uso wa nchi na anga na mbingu. Yaani maana wanasoma majira. Anasema kwa nini mnashindwa kutambua? Kwa hiyo alitumia kwa lugha ya picha Yesu kufundisha appearance, muonekano wa anga, muonekano wa huko kwenye mawingu, katika kuangalia mambo ya weather, mambo ya mvua inanyesha au hainyeshi, kutakuwa vipi, kutakuwa vipi. Umeona? Kwa hiyo unaweza kaona kwamba inatumika tofauti, lakini hata kwenye Luka 21:35 anasema for as a snare shall it come on all of them that dwell on the face of the whole earth, katika uso wa dunia yote. Kwa unaweza kaona imetumika kwa ajili ya dunia. Alafu Luka 22:64 anazungumzia kwamba wakampiga katika uso wake, wakimwambia tabiri nani aliyekupiga. So they struck him on the face. Kwa struck him on the face, walimpiga katika uso wake. Kwa uso ukawa ni literal, uso huu kabisa wa damu na nyama. Lakini Luka 24:5 pia anazungumza anasema and bowed down their faces to the earth, wakaanguka kifurifuri hata nchi. Kwa uso huu wa kawaida pia walishuka chini wakaanguka kifurifuri. Wale watu wakati malaika anasema nao akasema kwa nini mnatafuta aliye hai katikati ya wafu? Watu walioogopa walikutana na malaika pale kaburini tafuta Yesu. Walipopata na hofu wakashuka chini wakaanguka kifurifuri katika kwa nyuso zao, ndio anasema their faces to the earth. Anasema kwamba kwa nini mnatafuta aliye hai katikati ya wafu? Kwa hiyo references ziko nyingi ambazo zinaonyesha kabisa matumizi either ya lugha ya picha ama ya uso huu kabisa, physical face, uso kabisa huu kamili. Lakini tunaweza tukaenda mbele zaidi kwa sababu tunataka kujifunza kitu cha maana sana hapa. Tunaweza tukaenda mbele zaidi katika kitabu cha hii, tumeangalia katika vitabu vya Injili reference ama rejea za neno prosopon au prosopon, yes. Tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume ili neno prosopon, face, appearance, limetumika vipi? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 28. Oh yes. Thank you Lord. Mande ya papa. Mathayo 2:30, Mathayo 2:28, samahani. Anasema hivi. Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Unaona hapa? Umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Sema, thou has made known to me the ways of life, thou shalt make me full of joy with thy countenance. Of course kwenye KJV imetumika neno countenance. Countenance inazungumzia uso, face. Sasa hii countenance, uso hapa unaweza kaona ni lugha ya picha kuongelea uwepo wa Mungu, presence ya Mungu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:13 pia limetumika hili neno, na kwenye KJV ikatumika likatafsiriwa kama presence. Kitabu cha Matendo 3:13, Matendo 3:13, twende pale tuone 3:13. Anasema kwamba Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumtukana mbele ya Pilato. Hii mbele ya Pilato ni in the presence of Pilate, mbele ya Pilato, in the presence, kwa presence, in the presence, mbele ya Pilato. Maana usoni kwa Pilato kabisa, katika uso wa Pilato, mbele ya Pilato, in the presence of Pilate, when he was time to let him go. Kwa hiyo ukiangalia matumizi haya unaweza kaangalia pia kwenye mstari wa 19 hapo hapo utaona kitu kinachozungumzwa pale. Anasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa kuwako kwake Bwana. Hii refreshing times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Kwa kuwako kwake, hiyo kuwako ni presence, ni neno prosopon, presence, prosopon, in the presence of the Lord, in the prosopon of the Lord. Kwa hiyo unaweza kaangalia ili neno linavyokuwa linatumika hapo. Unaweza kaangalia ili neno prosopon linavyokuwa linatumika, angalia hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa kama ukienda kwenye mstari wa 19 na kuangalia huu mstari wa 28, maelezo ya Peter yote alikuwa anazungumza yalikuwa yanahusiana na ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Chunguza kwa makini Matendo hiyo 2:28 tuliyosoma hapo, panasema utanijaza furaha kwa uso wako. Alikuwa anahusianisha na ufufuo wa Yesu. Katika ufufuo wa Yesu ndipo ambapo kuna kujazwa na furaha kwa uso wake. Maana appearance yake ama presence yake, kuonekana kwake katika ufufuo kuna mjaza na furaha, kwa sababu ndipo kwenye kuhesabiwa haki, ndipo kwenye kuachiliwa, ndipo kwenye kuzaliwa mara pili au kuwa kiumbe kipya, ndipo kwenye kutolewa katika mauti na kutoka katika uzima. Kwa alikuwa anafundisha, of course mazungumzo kimsingi kuangalia tu mazungumzo ya Petro kuanzia mstari wa Matendo 2:28 mpaka unapokwenda Matendo 3:19 katika hii mistari tuliyoangalia na ile Matendo 3:13, yote tunaona kwamba yalikuwa yanazungumza kuhusiana na ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Sasa angalia pia Matendo 5:41. Tunaelekea mahali Matendo 5:41. Close is Italia. Hii Matendo 5:41. Matendo 5:41 anasema kwamba nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuadhibiwa, kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Alafu mstari ule anasema wakatoka mbele, kwa imetumika pale from the presence, mbele ya lile baraza, the presence of the council. Na ukiangalia kwenye Matendo 13:24, Matendo 13:24, Matendo 13:13, tunaenda kwa kwenda mbele, kwa usijali kwamba inarudi katika lugha nyingine na kwenda katika lugha nyingine. 13:24, 13:24 anasema Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake, naye Yohana alipokuwa yeah, yes of course, he's coming. Angalia hapa Yohana, naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena 24, samahani. Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake. Ile neno kuja kwake ni neno his coming, ni neno hilo hilo prosopon. Kwa ile kuja, uwepo, presence, ndio hiyo imetafsiriwa hapo coming, is coming, kuja kwake. Umeona? Kwa ukiangalia katika huu mstari tutoka kusoma kwamba hii his coming au kuja kwake, alizungumzia humanity, ubinadamu wake, na pia alizungumzia ufufuo wake. Ufufuo wake. Yaani nataka unielewe hapa. Yohana anaposema huu mstari unapozungumza kwamba habari za kuja kwake, ni kuja kwa Kristo katika mwili. Lakini pia ukienda mbele zaidi katika kitu ambacho anakidiscuss, anazungumza kwa habari ya ufufuo wake pia, kama ambavyo unaweza tukaona katika kitabu cha Matendo, labda tupate ushahidi mzuri katika kitabu cha Matendo 13:26, kwa sababu tuhitaji kufanya conclusion kutoka hewani. No, maandiko yanajieleza yenyewe na hayahitaji hata ushabiki hata kidogo, yanahitaji tu yajieleze yenyewe. Angalia anachokisema kwenye mistari hiyo kutoka 24, kwa sababu context, muktadha ndio unatuokoa mara zote. Muktadha ndio unatusaidia kujua nini kinazungumzwa, hoja ni nini. Ukichomoa mstari mmoja huwezi kuelewa maandiko. Maandiko yanapaswa kusomwa pamoja. Naomba tuelewane hapo. Kwa sema ndugu zangu, mstari wa 25 wa 26 unaendelea. Ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahim. Kwa anaendeleza yale mazungumzo baada ya kwamba kuja kwake. Anasema kwamba na huu anasema wana wa ukoo wa Ibrahim na hao miongoni mwenu mnaomcha Mungu. Kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Hata alipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamtelemsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Umeona? Mungu akamfufua katika wafu. You see that? Anaendelea tena mbele. Akaonekana siku nyingi, ile neno akaonekana. Haya, akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunahubiri habari njema na ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wenu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu.
Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa ile neno wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa huwa linaongelea ufufuo. Ni Yesu kutoka katika ufufuo, sio Yesu kutoka kwa Mariamu, katika tumbo la Mariamu. Ni Yesu kutoka katika ufufuo, ndio mimi leo nimekuzaa. Kwa ndio maana tunasema kwamba Yesu alizaliwa mara ya pili pia. Yesu alifanyika, alikuwa uumbaji mpya katika ufufuo. Kwa wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa akawa malimbuko, akawa modeli ama prototype kwa ajili ya hao wote wanaoamini. Kwa mzaliwa wa kwanza na sisi tunakuwa wazaliwa wa kwanza katika yeye. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hiyo asema, anena na pengine, hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu alifufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Kwa hiyo you can see here kwamba mazungumzo ya Paul yalikuwa yanazungumza nini? Yalikuwa yanafanana na ya Peter katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili. Tuliangalia sura ya pili wakati Petro anaongea, tukaangalia na sura ya 3 na sura ya 13 na sura ya 3 mstari wa 13 na sura ya 3 mstari wa 19. Na hapa tunamuona Paul anazungumza na anachokizungumza kinafanana kabisa. Anazungumza kwa habari, anatumia neno prosopon ama neno uwepo ama presence. Ametumia wote wawili, Apostle Paul pamoja na Peter wametumia kuongelea ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu. Kwa hapo tumeangalia Paul na Peter pia, na tumeona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na tumeona katika vitabu vya Injili, tumeona kule physical appearance, na tukasema kwamba neno hili prosopon limetumika kuzungumzia Yesu kuja pia katika jinsi ya mwili, yani Mungu kufanyika mwili, incarnation, kufanyika mwili, kuonekana kwake, amsema habari kukuja kwake, kuonekana, incarnation, yani humanity, his humanity, uungu, ubinadamu wa Kristo, ama naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Then tumeona kwamba linazungumza pia kwa kuhusiana na kuonekana kwake ama kuapia kwake wakati wa ufufuo, appearance yake, presence yake after resurrection. Anasema kwamba utanijaza moyo wangu na furaha. Kwa nini? Kwa countenance yako, kwa uwepo wako, kwa uso wako. Kwa hiyo ni katika ufufuo. Hebu tuone jinsi ambavyo limetumika katika nyaraka. Kwa hiyo hii ndio Bible study. Bible study unaangalia matumizi ya maneno, matumizi ya maneno tumeangalia katika Agano la Kale, then tumekuja kwenye kitabu cha Injili, tumeangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, then tunaangalia katika nyaraka. Baada ya kumaliza hapo, tunaweza kuconclude sasa, tukaweka tukaa kabisa na usalama mkubwa kabisa wa kuhitimisha kwamba okay, nini kilikuwa kinazungumzwa katika Musa, ama nini ambacho kinazungumzwa katika hili neno prosopon, ama uso, ama uwepo, unaona, ama muonekano ambao kinazungumzwa katika hili neno limetumika vipi katika Biblia. Kwa Bible study hatukimbii, na Bible study hatuchomoi mstari mmoja na kuupa maana, bali maandiko yana tafsiri, maandiko yanaelezana yenyewe. Ndio maana tunasema kwamba maandiko yanapaswa kusomwa pamoja. Hope you are getting it. Hallelujah. Kwa hebu tuangalie sasa katika nyaraka. Tunaanza na kitabu cha Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 7 na ule mstari wa 13 kuona neno prosopon jinsi ambavyo limetumika. Of course huu ni Paul pia. Huu ni Paul, 2 Corinthians chapter 3 verse 7 and 13. Mstari wa 7 na 13 wa kitabu cha Korinto wa pili sura ile ya 3. Anasema hivi mstari ule wa 7. Anasema kwamba mistari mwenyewe onekane basi. Asa basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kukazia macho uso wa Musa. Hawakuweza kukazia macho uso wa Musa. Anasema kwamba they could not steadfastly behold the face of Moses. Behold the face, in neno face of Moses ama face, ile neno face neno prosopon. Anasema for the glory of his countenance, kwa utukufu wa nini? Hawakuweza kuona kwa sababu gani hapo 7 anasema macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake. Kwa hiyo linaendelea lile neno countenance pale ametumia face then akatumia countenance, lakini tafsiri ni kutoka kwenye lile neno prosopon. Umeona? Mstari wa 13 anasema 13 analitumia hilo neno akisema, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, prosopon yake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Kwa hiyo you can see here, unaweza kaona hapo kwamba ameeleza kwenye hii mistari, ameelezea muonekano wa Musa alipotoka kutoka kwenye mlima Sinai.
Kwamba walishindwa kutazama uso wake, muonekano wa Musa. Sasa hii story unaweza kuikuta kwenye kitabu cha Kutoka sura 34 pale na mstari wa 31 na 32 mpaka 35. Utaona hiyo story jinsi ilivyokuwa, jinsi ambavyo hawa jamaa wanasema uso wa Musa ulikuwa unang'aa, Musa akawa anaweka utaji ili kwamba wale watu ndipo alipoenda kusema, hata aliporudi tena kusema na Mungu, lakini alipokuwa anarudi kwa wana wa Israeli aliweka utaji kwa sababu ilikuwa ni changamoto, uso wake anasema ulikuwa unang'aa. Sasa hayo tuyaache kwanza. Kwa hiyo tumeona kwamba alikuwa anazungumzia muonekano wa uso wa Musa ama muonekano wa Musa. Sasa tukirudi katika reference ya neno prosopon kwenye kitabu kwenye nyaraka, ule mstari wa 18 pale, ukiendelea hapo chini kwenye hiyo sura, mstari wa 18 anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, neno uso tena prosopon, hasa tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho. Si kama unaona. Si kama unaona. Yaani kuna kitu hapo uanze kuona. Kuna kitu hapa unaona. Anasema with open face, with open prosopon, beholding as in glass the glory of the Lord, are changing into the same image from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Hebu tuangalie. Tuangalie kwa sababu tumesoma mstari wa 18 anasema sisi kwa uso, anasema 18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Uso usiotiwa utaji ni nini? Anasema kwa uso usiotiwa utaji. Hebu tuangalie post text, tusome kwenye muktadha tuone nini kinazungumzwa, kwa sababu wakati mwingine tunasema ukitaka kuelewa andiko unasoma kwenye muktadha. Muktadha maana yake ni post text au na pretext. Yaani aya za mbele na aya za nyuma yake ndio muktadha. Yaani unasoma katika context ya lile andiko. Sasa tukisoma post text tunaweza tukaona kwamba inaelezea vipi mstari uliopita. Kwa post text, yani mstari unaofuata, aya inayofuata ya huu mstari wa 18 wa kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 3, post text inaanzia inakwenda kwenye sura ya 4. Kumbuke Biblia ikuandikwa kwa sura na mistari. Kwa hiyo hii 4 usije kufikiri inaongelea mambo mengine, ni hoja inaendelea. Huyu jamaa aliandika barua akifollow mawazo yake, hakukuwa mistari, hakukuwa na sura. Kwa hiyo hii sura sikuchanganya. Kwa maana yake anachokiongea hapa alipomaliza 18, tunaweza tufanye na mfano wa huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu kutoka kwa Bwana aliye Roho. Anaendelea kusema kwa sababu hiyo, maana hii Wakorintho wa pili 4:1 hapo. Kwa sababu hiyo anasema kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Umesikia? Sasa hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Naomba usikie, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura prosopon, aliye prosopon, glory glory. Asa aliye sura, no, aliye, sorry, aliye sura yake Mungu, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo, katika prosopon ya Yesu Kristo. Kwa neno prosopon tunalipata hapa katika mstari wa 6 anaposema kwamba atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kwa neno uso ukiangalia katika muktadha kutoka kule anasema kwa uso ulio wazi ama pasipo utaji, kwa uso usiotia utaji, prosopon. Kwa ukiangalia mstari wa 6 hapa ni neno hilo prosopon, hiyo uso wa Yesu Kristo, neno hilo hilo uso wa Yesu Kristo ndio neno hilo hilo ambalo limetumika kuelezea ama likirejea injili ya Yesu na ufufuo wake kutoka kwa wafu. Yaani neno prosopon katika mstari wa 6 limetumika kuelezea au kwenye reference kurejea injili ya Yesu na ufufuo wake kutoka kwa wafu. Kwa hivyo kitabu cha Korinto wa pili sura ya 3 ule mstari wa 18 anaposema kwamba kwa uso usiotiwa utaji, kwa with open face, Au ambao anasema with open face au wenye uso usiotiwa utaji, maana yake ni watu walioamini injili ya Yesu Kristo ya ufufuo wake kutoka kwa wafu. Injili ya Yesu ni kuamini katika ufufuo wake, ni kuamini kwamba alikufa, akazikwa, akafufuka kutoka kwa wafu. Kwa anaposema kwamba na sisi kwa uso usiotiwa utaji, maana yake hawa wanaokuwa na uso usiotiwa utaji ni watu walioamini katika injili ya Yesu, ya ufufuo wa Yesu kutoka kwa nani? Kwa wafu. Ndio hapa anasema kwamba ili nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Sasa sikiliza nikwambie. Angalia katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 12.
Wakorintho wa 5 sura 12. Okay, labda kabla ya kwenda hapo, anapozungumza utaji na moyo wa mwanadamu, huyu moyo wa mtu asiyeamini, anasema giza, anasema ni nani utaji. Utaji iko pia na sura ya mtu kutokuamini. Mtu mwenye utaji ni mtu asiyeamini. Mtu ambaye ana uso usio na utaji, maana yake ni kwamba ni yeye aliamini Injili ya Yesu Kristo katika ufufuo wake. Hebu tuende Wakorintho wa pili 5:12. Tutaweza kuweka mambo vizuri tu. 5:12 anasema hivi: maana tujisifu wenyewe mbele yenu tena, bali tunawapa sababu ya kujisifu kwa ajili yetu, ili mpate kuwa nayo mbele yao wanaojisifu kwa mambo ya nje tu, wala si kwa mambo ya moyoni. Mambo ya nje tu, wala si kwa mambo ya moyoni. 7 anasema hivi. Nasoma 5:12. Yes. Anasema that you may have someone to answer them which glory in appearance. Anasema wanaojifunza kwa mambo, wanaojisifu kwa mambo ya nini? Mambo ya mwilini tu. Sasa hii ili mpate kuwa mbele ya wanaojisifu kwa mambo ya nje tu. Hii mambo ya nje tu, wala si mambo ya rohoni. Hii mambo ya nje tu ndio neno ambalo limetafsiriwa hapo. Ni ajabu sana. Ndio neno lilotafsiriwa tena prosopon, appearance, kwamba they glory in appearance, yani muonekano. Wanajisifu, anaonyesha kwamba anazungumzia mambo ya mwilini, kwa physical appearance. Wao wanajisifu physical appearance na sio mambo ya mwilini tu, yanaonekana na sio ya rohoni. Kwa hiyo limetumika hivyo. Wakorintho wa pili 10:1, Wakorintho wa pili 10:1, Wakorintho wa pili 10:1 anasema hivi: basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwa pamoja nanyi. Alafu anakwenda alafu anasema kwamba mnyenyekevu pamoja nami, nikiwa pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Anakwenda mstari wa 7 anasema 7 yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu, yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Do ye look on things after the outward appearance? Macho yenu, mbele ya macho yenu. 7, tusome vizuri. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake ya kuwa ni mtu wa Kristo. Ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. So hapa anasema do ye look on the things after outward appearance. Sasa hilo neno appearance neno lile prosopon. Kwa hiyo anazungumza physical appearance, kitu kuonekana kwa jinsi ya mwili. Ukienda kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 anazungumza pia katika habari ya jambo la mwilini tu. Labda tuangalie hizi rejea ni nyingi, lakini ndio study yenyewe, hakuna namna, hatukwepi hii, hatukwepi hii kabisa, hatukwepi hii. Hii inakusaidia siku nyingine kujua kwamba hili neno lilikuwa linazungumza kitu gani. Tesalonike wa kwanza 2:17. Wathesalonike wa kwanza, oh my God, 2:17 anasema hivi: awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno. Nasoma nini? Wathesalonike wa kwanza 2:17. Hii nimesoma waraka wa pili, sorry. Wathesalonike wa kwanza 2:17 anasema hivi: lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tuzidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa nyuso wala si kwa moyo. From you a short time in presence and not in heart. Endeavored the more abundant to see your face with a great desire. Kwa lile neno presence, kwa nyuso, alafu na ili kuwaona nyuso zenu, yote haya ni neno prosopon. Kwa anazungumzia kitu cha mwilini kabisa. Pia unaweza kaona katika Tesalonika wa kwanza 3:10 na ukaangalia katika Tesalonika wa pili 1:9 anapozungumzia presence of the Lord and for the glory from the glory. Labda hii mistari tusome kwa sababu hii mistari sasa ni muhimu. Wathesalonike wa pili Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 9, mstari muhimu sana huu. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 anasema hivi: watakaoadhibiwa kwa maangamizi milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Kutengwa na uso wa Bwana. Anasema destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power. Hii ni katika resurrection. Hii ni katika ufufuo. Yakobo 1:23 anazungumzia habari ya mtu kujitazama katika uso wake katika kioo. Petro wa kwanza 3:12 anazungumza uso wa Bwana kuwa kinyume na watendao mabaya. Ibrania 9:24 anazungumza habari ya Mungu, ya Kristo Kuonekana mbele za Mungu kwa ajili yetu, presence in the presence of God for us. Kwa ile neno presence ama mbele katika uwepo wa Mungu ama mbele za Mungu ni neno prosopon. Sasa tukiangalia kutoka katika analysis ambayo tumefanya kwenye hii mistari ambayo tumeangalia neno face katika kitabu cha Kutoka 13:20, tumesema kwamba litafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania panim, ambalo kwenye Septuagint limetafsiriwa na kuwa neno prosopon, ambalo limekuwa kwa uchambuzi ambao tumefanya lina twofold application, lina maana, linakuwa na namna mbili za maana katika kitabu cha Kutoka 33:20. Kwa sababu hapo tumeanza kuangalia kabisa katika kutokana na uchambuzi tuliofanya kwamba hili neno prosopon linazungumza uso wa kawaida, literal face kabisa, huu mwili, lakini neno prosopon limekuwa likitumika kama lugha ya picha, na mara kadhaa katika mistari kadhaa tumeangalia lilitumika kuzungumzia ufufuo. Kwa kwenye kitabu cha Kutoka 13:20 aliposema kwamba huwezi kuuona uso wangu, labda nisome pale kwa maneno yake, Kutoka 33:20, Kutoka 33:20, Kutoka, oh my God, kitabu cha Kutoka 33:20, 33:20, anasema kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Kwa hiyo linaposema huwezi kuniona uso wangu maana mwanadamu hata niona akaishi, lina maana, kuna maana mbili ziko hapo. Ilikuwa inaelezea kurejea both, yani vyote viwili, physical appearance of God, yani kuonekana kwa Mungu katika jinsi ya mwili, physical appearance, kuonekana kwa Mungu, kuonekana kwa Mungu, kutokea kwa Mungu, uwepo wa Mungu katika jinsi ya mwili, physical appearance of God, lakini pia kuonekana katika ufufuo wa Yesu. It was explained with reference to both the physical appearance of God and his appearance in the resurrection of Jesus. Kuonekana kwa Mungu katika mwili na kuonekana kwake katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa aliposema huwezi kuona uso wangu, alikuwa anamaanisha huwezi, alikuwa anasema huwezi kuona uso wangu, yani huwezi kuniona mimi katika mwili sasa, hiyo tutachambua baadaye. Huwezi kuniona katika mwili sasa na huwezi kuniona katika ufufuo wa Yesu sasa. Lakini nachotaka kuzungumzia neno face, my face, lina maana hizo mbili: physical appearance, yani kuonekana kwa Mungu katika jinsi ya mwili, lakini kuonekana kwake katika ufufuo wa Yesu. Namna mbili. Kwa ukiangalia katika hizi instances zote mbili, habari ya kuonekana kwa Mungu katika mwili na habari ya kuonekana kwake katika ufufuo wa Yesu, zote haziongelei au haziambatani kabisa na mauti, lakini zinahusisha maisha. Kwa sababu Yesu alipotokea katika mwili ni habari ya uzima, sio mauti. Na Yesu alipofufuka kutoka katika wafu ni habari ya uzima. They are not related to death. Hii point ina umuhimu na utauona umuhimu wake hapo mbele kidogo tu. Nasema tena kwamba aliposema kwamba huwezi kuona uso wangu, neno uso lilitumika kuelezea, lilikuwa kuelezea katika kurejea vyote viwili, kuonekana kwa Mungu katika jinsi ya mwili na maana incarnation. Tukisema kuonekana kwa Mungu katika jinsi ya mwili, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, ni Mungu kuwa mwanadamu, ni God is descent into humanity. Kwa Musa aliposema nionyeshe utukufu wako, tumesema kwamba hapo nyuma Musa alikuwa anaomba kumuona Mungu physically. Maana alikuwa anataka ahadi ile ya Mungu ya Kristo, ya Mungu kufanyika mtu ama Mungu kukaa ndani ya mtu. Kwa katika incarnation, katika kuzaliwa kwa Yesu katika na Bikira Maria katika mwili, ndiko Mungu alifanyika mwili. Hiyo ndio physical appearance of God. Lakini pia tumesema hilo neno linaongelea kuonekana kwake katika ufufuo wa Yesu, kwa sababu Yesu ana uzao wa aina mbili. Amezaliwa kwanza na Bikira Maria, ni Mungu akafanyika mwili, anaitwa Adamu wa pili, ambaye si roho ya uzima, lakini katika ufufuo amezaliwa, anasema wewe ndiye mwanangu, hivi leo nimekuzaa tena. Kwa hiyo ni kuonekana kwake katika ufufuo, ambapo katika ufufuo ni roho yenye kuisha. Kwa hiyo unaona hapa matukio haya yote mawili hayahusishi mauti. Hakuna mtu alimuona Yesu katika mwili alikufa. Watu walimuona, wakina Yohana anashuhudia kwamba lile neno ambalo lile neno tangu mwanzo, lile neno anasema la uzima, ilo tulilolisikia na tukalishika tukalipapasa, yani ile neno la uzima sio na nani. Kwa hiyo walimshika, walimpapasa, walikaa naye, walicheka, walijoku, walitembea, walikula pamoja, wakalala, wakafurahi. Alikuwepo katikati ya wanadamu miaka 33 na hakuna mtu aliyekufa. Kwa hiyo ni vizuri kwanza ndio hapo mbeleni ambapo tutaendelea kuangalia kwamba kwa nini aseme kwamba Aseme kwamba hakuna mwanadamu atakayeniona akaishi. Wakati wote ambapo Mungu alipofanyika mwili, wanadamu walikaa naye na hakuna aliyekufa. Tena alikaa na wenye dhambi, alikaa na makahaba, alikaa na watu ambao walikuwa ni reject katika jamii, lakini nobody died. Mwenye dhambi na asiye na dhambi. Kimsingi kwanza kulikuwa hakuna asiye na dhambi, wote walikuwa wenye dhambi. Mungu alikuja katikati ya wenye dhambi na hakuna aliyekufa. Lakini pia katika ufufuo wake Yesu Kristo anafufuka, na unaona kabisa kwamba amefufuka katikati ya watu wenye dhambi na hakuna aliyekufa. You see that? Kwa hiyo katika kitabu cha Kutoka sura 33:20 tuweze kuangalia kitu cha msingi sana pale mbele. Kitu cha msingi sana pale mbele ambacho tunaanza kukichambua, cha msingi sana pale mbele. Angalia sasa, tunataka kuchambua jambo la msingi sana. Baada ya kujua kwamba uso ulizungumza mambo hayo mawili, ulikuwa ni kuelezea katika namna hizo mbili, physical appearance of God and his appearance in the resurrection of Jesus. Physical appearance maana incarnation, Yesu alipofanyika, Mungu alipofanyika mwili na katika ufufuo wa Yesu. Sasa angalia katika kitabu cha Kutoka 33:20 anasema kwamba 23:20 pale 33:20 anasema hivi. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana hilo neno maana mwanadamu hata niona akaishi. Huwezi kuniona uso wangu maana mwanadamu hawezi kuniona akaishi. Kwenye KJV anasema and he said thou cannot see my face, for there shall no man see me and live. Thou cannot see my face, for there shall no man see me and live. Lile neno maana ni neno for katika KJV na ni neno muhimu sana hapa kulichambua. Neno for. For there shall no man see and live. Ili neno for ama maana, hakuna mwanadamu atakayeniona ataishi. Ili neno maana linatafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiebrania KIY. Hiyo utajua jinsi ya kutamka mwenyewe. KIY. KIY. KIY, ambalo ni conjunction, ni kiunganishi ambacho kinatafsirika bora zaidi kama kusema ambapo ama kisha. It is better translated as when or then. Hiki kiunganishi KIY ni kama kusema ambapo ama kisha. Kwa mfano, nirudie kusoma hiyo sentence. Naomba nisome hiyo sentence tena. 33:20 anasema hivi. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu. Umeona? Manake baada ya kusema maana ni kama kusema ambapo au kisha mwanadamu hata niona akaishi, au ambapo mwanadamu hata niona akaishi. Au katika Kiingereza tungesema and he said thou cannot see my face, then there shall no man see and live. Then when there shall no man see me and live. Kwa hiyo kuna kitu fulani hapa tunakiangalia. Mungu, ukikaa vizuri kana gnosko hapa utaona kitu fulani. Mungu alichokuwa anakisema, alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anazungumza juu ya muda ambao yeye angeonekana, a time when he'll be seen. Kwa maneno mengine, I'll be seen but not at this time. Nitaonekana lakini si kwa wakati huu. Anaposema huwezi kuniona uso wangu, haiko na maana ya kwamba siwezi mimi sionekana, yani mimi sio sitaki kuonekana na mimi sio kuonekana. Ni kwamba huwezi kuniona sasa, hutaniona sasa, ama kwamba nitaonekana, kuna wakati nitaonekana, yani I'll be seen, nitaonekana lakini sio sasa. I'll be seen in a time but not now. You cannot see. Sasa hizi hapa tunacheza na syntax, semantics, muundo wa nani, kwa sababu hizi lugha za Musa zimetafsiriwa miaka mingi na Musa anaandika kwa lugha hizi ambazo zimetengenezwa katika mtindo wa kodi na mafumbo kuzungumza ahadi ya Mungu. Kwa hiyo ni kama kusema hivi kwamba nitaonekana lakini si wakati huu. Kwa hasemi kwamba siwezi mimi sionekanaje. Alishaonekana. Mungu mwenyewe alishaonekana. Sasa itawezekanaje kusema kwamba hebu tujiulize tu kama unataka kusema kwamba tafsiri ya mstari huu ni kusema kwamba Mungu anasema hakuna mtu ananiona akaishi. Lakini watu walimuona Mungu na waliishi. Walimuona Mungu waliishi. Umeona? Isaya mwenyewe alijichanganya siku moja akasema, oh, ole wangu mimi, macho yangu yamemwona mtakatifu. Kimsingi aliona vision ya Kristo.
Akajua kwamba atakufa, lakini hakufa. Hakuna mtu anamuona Mungu anakufa. Mtu akimuona Mungu anaishi, kwa sababu Mungu ni uzima, na ahadi ya Mungu ni kukaa ndani ya mtu, na ndio uzima wenyewe. Unakutanaje na Mungu alafu ufe? Mungu sio mauti, ndani yake hakuna mauti. Kwa hiyo anachokisema ni kwamba utaniona, lakini si kwa muda huu. Huwezi kuniona sasa, utaniona baadaye. Yaani ndio anasema huwezi kuniona sasa. Ndio maana ile neno KIY lina maana ya kusema ambapo ama when, yani ni kiunganishi. Kwa anasema kwamba though cannot see my face, then shall no man see me. Sasa and live. Huko mbele tutakuja kuchambua, kuweka sentence itakuja kukaa vizuri sana. Lakini anasema then, maana yake kuna wakati anazungumzia kisha. Kwa hiyo anaposema kwamba huwezi kuniona sasa, maana yake ni kama huwezi kuniona uso wangu sasa, kisha hakuna mtu ataniona. Maana kuna wakati anazungumzia ambapo mtu atamuona. Kwa achana kwanza na hiyo mtu sio hakuna mtu ataniona akaishi. Achana kwanza na hiyo. Ila cheza na hicho kiunganishi kwanza KIY ambacho kinazungumza kisha ama ambapo, when, yani kinazungumzia when ni kinazungumzia time of course. Tumesema kiunganishi ni when kinazungumzia of course timing katika kuonyesha kwamba kuna au then, then naongelea kinachofuata kwamba kuna wakati utafuata ambapo mtu atamuona Mungu. Kwa anamwambia Musa kwamba huwezi kuniona sasa. Kwa Mungu hakuwa anakataa kwamba Musa sionekanagi mimi. Alikuwa anamwambia huwezi kuniona sasa, maana the time, muda wa manifestation ya full glory ya Mungu ilikuwa bado. Muda wa Mungu kuonekana katika mwili ulikuwa bado. Kwa anamwambia huwezi kuniona sasa, kisha mtu ataniona. Umeona? Au hakuna mtu ataniona. Uko mbele utakuja kuona kwamba ni kama kusema hakuna mtu ataniona na asiishi milele. Umeona? Kwa anazungumza kwamba huwezi kuniona sasa uso wangu. Ndipo hakuna mtu, maanake baada ya muda fulani hakuna mtu ataniona asiishi milele. Si kama inaanza kukaa vizuri. Ukiona inakuwa ngumu sana, njoo shule. Ili tuende taratibu neno moja baada ya jingine. Sababu muda hauruhusu hapa kidogo. Lakini nafikiri angalau unapata picha kubwa. Hebu tuende mbele zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hili neno hapo mbele kuna neno live. Amesema naomba nisome katika Kiswahili. Amesema kwamba ili tuweke sawa hii. Hii inatakiwa ikae sawa. Amesema Bwana akasema tazama, akasema hivi. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu maana mwanadamu hata niona akaishi. Hilo neno akaishi, neno live. Neno live katika KJV asema there shall no man see me and live. It's like ni kama anataka kusema kwamba hakuna mtu ananiona mimi alafu akawa hai. Yani kama ukimuona Mungu live, maana yake ni kumuona Mungu sura yake, yani physical appearance ambayo Musa alikuwa anaulizia anataka kumuona Mungu live katika mwili. Ni kwamba mtu akiniona mimi anakufa. Lakini je, ina maana hiyo? Live, ili neno live ama akaishi ni neno chayai kwenye Kiebrania, chayai. Sasa hii sio chai, chayai. C H A Y A Y, C H A Y A Y, chayai. Lina maana ya to cause to live or to keep alive, kusababisha kuishi ama kubakiza, yani to keep alive, yani unakiacha, unakisababisha kitu kiendelee kubaki hai, yani kiendelee kuwa na uzima, to keep alive, unakifanya kiendelee kuwa na uzima. Uzima huo maana yake usikome, you keep it alive, unakifanya kiwe na uzima endelevu. To cause to live, kusababisha maisha ama kusababisha uhai au kuishi ama kutunza uzima, kutunza uhai, kutunza maisha, yani kicho kitu kiwe na maisha endelevu. Sasa ukiangalia, labda tuangalie neno lilivyotumika na Musa kidogo ili tuweze kupata maana yake vizuri. Neno chayai limefundishwa na Musa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ya 3, kwa lugha ya picha kuongelea uzima wa milele. Ukumbuke kwamba kuna kitu tunaita the law of first mention katika kujifunza tafsiri za Biblia. The law of first mention ni maana ni tafsiri tunasema nini kwa Kiswahili ni kusema kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza. Yaani kuelewa neno leo linamaanisha nini unaposoma kwenye mahali fulani kwenye Biblia, unaangalia mara ya kwanza lilipotumika, lilitumika likiongelea nini. The law of first mention, kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza. Kwa mfano, mbingu na nchi tunaona kwa mara ya kwanza lilitajwa wapi? Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaanzia kule. Chayai limetajwa wapi? Tunaangalia hapo Genesis kwenye kitabu cha Mwanzo 2 na 3 kuna neno chayai. Na tuone Musa alipolitumia. Kwa sababu ni Musa huyo. Kwa hiyo ni misamiati ya Musa. Kwa hiyo ukitaka kuelewa maana yake rudi kwa Musa. Huwezi ukaenda unataka kuelewa nani mtu anasema anatumia neno fulani afu unaenda kutafuta kwa mtu mwingine. Anza kwanza na yeye mwenyewe. Genesis chapter 2, Mwanzo 2, tuanze na 3, sura ya 3 mstari wa 22, sura ya 3 mstari wa 22.
Anasema hivi: Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akaishi, akala akaishi milele, akaishi milele. Matunda ya mti wa uzima akala akaishi nini? Milele. Ili neno akaishi, live, implies living forever in the above text. Katika huu mstari tuliotoka kusoma, ili neno akaishi limezungumza kuishi milele, to live forever. Ni neno chayai, ni neno hilo chayai. Kwa neno chayai sio aliongelei maisha yanayokoma. Neno chayai linaongelea maisha yanayodumu, maisha ambayo yanaendelea. Kusema to cause to live or to keep alive, kufanya kitu kiendelee kuwa hai. Kwa ukiangalia pia mti wa uzima uliofundishwa na Musa katika kitabu cha Mwanzo 2 ulikuwa ni lugha ya picha ya uzima, ya uzima wa milele. Ni ahadi ya Mungu kwa mtu kuishi milele. Yaani ukiangalia kwenye sura ya pili wakati Musa anazungumzia mti wa uzima, tunajua na uchambuzi tushafanya sana. Alikuwa anafundisha na ilikuwa ni lugha ya picha kuongelea uzima wa milele. Mti wa uzima, watu wanafikiri kulikuwa na miti bustanini. Hakukuwa miti bustanini. Tena hakukuwa miti mingi, kulikuwa na miti miwili. Unaposoma vizuri pale anazungumzia miti miwili. Na hiyo miti miwili sio miti ya mapela ama maepo. Ni miti ambayo lugha ya picha imetumika kutumia hiyo miti kuelezea spiritual realities, kuelezea kweli fulani za kiroho. Na moja ya kweli hiyo ya kiroho katika mti ule ulioitwa wa uzima ni kuongelea uzima wa milele, ambayo ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwa ajili ya mtu kuishi milele. Ahadi ya Mungu ni mtu kuishi milele, mtu kuwa na uzima milele. Mwanzo 2:9. Umeona ambapo anasema Mungu alifanya mti kutoka katika nchi, the tree of life. Ametumia neno mti wa uzima katikati ya bustani, mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ukiangalia katika context unaona ni miti miwili pale. Unaweza kaona ukisoma unaweza kuona miti mingi, lakini context inaongelea miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Kwa ahadi ya Mungu kwa mtu ni uzima na sio mauti. Kwa Mungu hawezi kuwa anazungumza kwamba mtu atakufa. Anazungumza kwa habari ya uzima na ndio ahadi yake. Huwezi tena ukakutana na Mungu alafu ukapata na mauti. Hapana. Kwa tukirudi pale katika Kutoka 33:20. Kutoka 33:20. Anaposema kwamba hauwezi kuona uso wangu, anasema hakuna mtu atakayeniona, for ile neno KIY, then ama when au ambapo kisha hakuna mtu atakaniona afu akaishi, si ndivyo eh? Akaishi. Ili neno live chayai katika mstari tuliotoka kuzungumza hapa linazungumzia ahadi ya uzima wa milele. Hata hivyo, ili ahadi ipate kutimizwa sasa, lazima Mungu kwanza aonekane katika mwili kama mtu. Lazima Mungu atokee kama mtu katika mwili na afufuke kutoka kwa wafu kama mtu. Yani aonekane kama mtu, aapie yani physically kama mtu, tunazungumzia incarnation, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Then afufuke kutoka kwa wafu kama mtu. Ili hiyo ahadi ya uzima ambayo inazungumzwa hilo neno live chayai, ambayo pia iko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 sura ya 3, ikiwa katika lugha ya picha ya mti wa uzima. Na pale aliposema kwamba huyu mtu asije akala matunda ya mti wa uzima akaishi milele, neno chayai. Hiyo uzima ili uweze kutokea au hii ahadi ya Mungu ipate kutimia, lazima Mungu atokee physically kama mtu, na lazima huyo huyo Mungu pia atoke kwa wafu kama mtu. Sisi kama tunakwenda sawa. Kwa maneno mengine, kumuona Mungu physically, kumuona Mungu katika mwili, yani kwenye incarnation, hakutapelekea mauti, bali kutakuwa ni ukitangulizi kwa uzima wa milele unaopatikana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, kutokea kwa Yesu Kristo katika mwili, naye neno akafanyika mwili, Yohana 1:14, akakaa kwetu nasi tukauona utukufu. Sasa sema naye neno akafanyika mwili nasi tukaanza kufa. Naye neno akafanyika mwili nasi tukauona utukufu. Huu utukufu ndio ambao Musa alikuwa anautafuta. Show me your glory. Nionyeshe utukufu wako. Musa alikuwa anaomba Mungu ajidhihirishe katika mwili. Alikuwa anaomba ahadi ya Mungu, alikuwa anamuona, anaomba ahadi ya Mungu ya tangu milele. Alikuwa anaomba Kristo, alikuwa anaomba atokee katika mwili. Na tukasema kwamba ile neno prosopon liko na hiyo implication mbili. Mungu katika mwili, incarnation, kufanyika mwili, Alafu Mungu kuonekana katika ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Na hapa tumesema kwamba ili ahadi ya uzima wa milele ambayo inazungumzwa na neno chayai ipate kutimia, lazima Mungu afanyike mwili kwanza, then Mungu afufuke kutoka kwa wafu. Kwa maana yake yeye mwenyewe Mungu afanyike mwili afu afufuke, ndipo watu wapokee uzima wa milele. Ndio maana tulisema siku nyingi kwamba uzima wa milele ama kuokolewa ama kuzaliwa mara pili hakukuwa kunatokea kabla ya msalaba. Ni baada ya msalaba. Ni lazima Mungu atokee katika mwili na ni lazima huyu Mungu afufuke kutoka kwa wafu, ndipo ambapo watu wanapokea uzima, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya waamini after resurrection. Ni katika resurrection, upon resurrection, katika ufufuo wa wafu ndipo Baba anafanya makao ndani ya mtu, inakuwa ni mbingu na nchi. Ahadi ya Mungu ya kutoka katika kitabu cha Mwanzo inakuwa imetimia. Tuko pamoja? Kwa hiyo tumesema kwamba kutokea kwa Mungu physically, kimwili, katika incarnation, katika Yesu kufanyika, neno kufanyika mwili, yani kuzaliwa na Bikira Maria, hakutapelekea mauti, lakini kutakuwa ni utangulizi wa uzima wa milele unaopatikana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo lile neno linaweza kueleweka kama hivi: then shall no man see me and not live, kwamba kisha hakuna mtu atakayeniona na asiishi. Sasa sijui unapata una tafsiri nzuri pale kwamba kisha hapo ile neno maana, okay, unaweza kaacha cha maana kwenye Kiswahili, maana hakuna mtu atakayeniona asiishi. Kwa sababu Musa, huwezi kuniona uso wangu sasa, maana hakuna mtu atakayeniona asiishi. Tena hiyo asiishi tutaiangalia vizuri tena. Anasema kwa Musa hakuwa Mungu anamwambia kwamba mimi sionekanagi, ukiniona unakufa. Hapana, kuonekana kwa Mungu katika mwili ni prikaza, ni utangulizi wa uzima wa milele unaokamilika katika ufufuo wa Yesu. Mungu alitoka katika mwili na watu wakaona utukufu wake, hakuona mauti. Alikuja kaka kwenye dhambi, wenye dhambi, akaponya magonjwa, akafufua wafu wao, akafanya mambo na akatamkia msamaha. Kwa unaweza ukaona kabisa kwamba Mungu katika mwili sio mauti. Mungu katika mwili ni uzima. Kwa kuelewa maandiko ya Musa unabidi upate kwa anagnosko, unabidi ukusanye, ulete, uyasome maandiko yote pamoja kupata kuelewa kilicho kinazungumzwa pale. Kwa anasema kwamba tunasema kwamba sentence ile inaweza kasomeka kwamba and he said, thou cannot see my face, for shall or then shall no man, then manake wakati huo kuna wakati utakuja, then shall no man see me and not live, and not live. Ama ni kama kusema then shall no man see me and not be kept alive forever. And then shall no man see me and not be kept alive forever. Kwa hiyo ile not live ni kama na akaishi, ni kusema kwamba na asiweze kuishi milele. Yaani hakuna mtu atakayeniona mimi na asiweze kuishi milele. Kwa anazungumza kwamba hakuna mtu atakayeamini katika ufufuo wake. Hakuna mtu atakayekutana naye na akaamini katika appearance na kutokea kwake Mungu alafu asiishi milele. Kwa sababu wokovu unaanza wapi? Unaanza, anasema hivi, kwa maana ukimkiri, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni nani? Bwana. Anaposema ya kuwa ni Bwana, sio kwamba ni boss. Anaposema ya kuwa ni Bwana, maana yake ni kuamini kwamba alikuwa Mungu mbinguni akafanyika mwili. Lile neno Bwana liko na maana ya incarnation. Yaani uamini kwamba ni Mungu aliyefanyika mwili. Kwa pale kuna mambo mawili, kuamini Mungu aliyefanyika mwili, alafu anasema na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Kwa hiyo kuna vipengele viwili vya imani pale. Kuamini kwamba Mungu alifanyika mwili, alafu huyo Mungu aliyefanyika mwili alikufa akafufuka kutoka katika wafu. Hapo tunasema utaokolewa. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hiyo inatafsiriwa wapi? Na kitabu cha Korinto ukisoma pale, Paulo anasema kitabu cha Korinto wa kwanza sura 15 kuanzia kule mistari 45 47, kuna anazungumza kwamba Adamu wa pili ni Bwana kutoka mbinguni. Kwa the Lord from heaven is ni katika incarnation. Bwana kutoka mbinguni, Yesu ni katika neno kufanyika mwili, ni katika uzao kwa Bikira Maria, incarnation, kufanyika mwili, sio katika ufufuo. Kuzaliwa kutoka katika ufufuo kwenye tumbo la ufufuo ni kuzaliwa kwa mara ya pili, ni kutokea kwingine, ni si kutoka mbinguni. Pale kuna namna mbili Yesu anatokea au Mungu anatokea. Anatoka mbinguni, anaitwa Bwana kutoka mbinguni, alafu anatoka kutoka kwa wafu. Unaona hicho kitu eh? Kwa hiyo ni kama kusema kwamba hakuna mtu anaweza kuniona mimi na asiishi, ama hakuna mtu ambaye ataniona mimi na asiweze kuishi milele. Umeona hicho kitu eh? Asiweze kuishi milele. Brother and sister, hakuna mtu anakutana na Mungu asipate uzima wa milele.
This you should know. Hiki unapaswa kujua. Umekutana na Mungu na anakaa ndani yako, haiwezekani kukawa na mauti ndani yako hata wakati mmoja. Umezaliwa si kwa mbegu inayoharibika, bali kwa umezaliwa si kwa vitu vinavyoharibika, bali kwa vile visivyoharibika. Tena anasema kwamba hatukuzaliwa kwa vitu, anasema maana mmezaliwa kwa neno, kwa mbegu isiyoharibika, bali kwa neno la uzima lidumulo hata milele. Sema lidumulo hata milele. Wewe umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu. Wewe umezaliwa na Mungu. Mungu amekaa ndani yako, hakuna siku mauti itakuja kwako. Napozungumza mauti, nazungumzia habari ya uzima ndani yako. Uzima huu unaitwa uzima wa milele. Chayai ni maisha milele, ni cause to live or cause, keep alive. Tunza kitu hicho, yani kitu hicho kinatunzwa milele, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Akishakaa ndani yako, Mungu hafi brother. Mungu akishakaa ndani yako, amekaa ndani yako. Ndio maana tunasema kwamba ukiokoka umeokolewa, ukiokolewa umeokolewa. Ukiokoka huwezi kulivasi wokovu. Yani kimsingi kama unakuwa umeamini katika Kristo ukategemea kwamba utakuja kuwa mtoto wa siku chache, umepotea mahali ulipokuja kuzaliwa. Umekuja kuzaliwa mahali ambapo watoto hao wanaozaliwa ni watoto milele. Hata uwe mweu kiasi gani, ninakuhakikisha kwamba wewe ni mtoto milele. Hata ufanye nini, uruke sarakasi ngapi, Mungu amekaa ndani yako na huo uzima ni uzima wa milele. Yesu anakuja anaeleza kwamba ule mkate mtu akila, mimi ni mkate ushukao kutoka mbinguni, mtu akila kamwe hatakufa. Sasa mimi ndio mtu akinywa haya maji hataona kiu kamwe. Ni maneno absolute, ni temu ambazo ni kamili. Uzima wote wakati ambapo Kristo alikuwa anazungumza ama chochote alikuwa anazungumza kuhusu Mungu na maisha yake ndani ya mtu ni kitu cha milele. Mungu hakai ndani ya mtu siku mbili, wala Mungu haogopi makorokoro yako hayo unaotenda leo na kesho, unachangamka, unachemka chemka hapo, unaangua kwenye matope, unainuka, unatafuta tafuta nini, unakaa kaa vizuri. Hayo mambo yamtishii Mungu, wala Mungu hawezi kuondoka kwa sababu hizo. Ahadi ya Mungu tangu mwanzo ni mwanadamu apumzike katika yeye, yeye akae ndani yake, ni uzima tu. Kwa huu uzima haukutegemei wewe, unategemea wewe kuupokea, kuamini, kumuona katika ufufuo wake, kumuona katika kuzaliwa, kufanyika kwake mwili. Anasema kufanyika kwake mwili, tuangalie neno prosopon linaongelea, lina implication mbili, yeye kufanyika mwili physically Mungu, lakini pia kuonekana katika ufufuo wa Yesu Kristo. Nasema kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana, yani ukimkiri Yesu Kristo kwamba alikuwa Mungu mbinguni akafanyika mwili. Kwa angalia hizi doctrines zinazotembea za kusema kwamba Yesu hakuwa Mungu aliyefanyika mwili. Hizo ndio antichrist doctrine. Sasa imani katika Kristo ni kuamini kwamba amekuja katika mwili. Ndio maana Yohana anasema kwamba kila roho isiyokiri ya kwamba Kristo amekuja katika mwili, maana yake ni kwamba alikuwa Mungu amefanyika mwili. Hiyo ndio imani ya Kikristo, kwamba alikuwa Mungu amefanyika mwili. Kwa tunaamini kwanza katika uzao wa Bikira Maria, kwa Bikira Maria kwamba alifanyika mwili. Mungu mwanadamu, Mungu amefanyika mtu, amechukua sura ya mtumwa, amechukua sura ya mjakazi, amefanyika mwili. Na katika kufanyika kwake mwili ni neema yake kuchukua ubinadamu, kwa identify na ulimwengu wetu wa dhambi. Alafu huyu Mungu alifanyika mwili akafa kwa ajili ya dhambi zetu, afu akafufuka ili sisi tuhesabiwe haki. Anasema ukiamini hayo umeokoka. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa nini? Na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ndugu yangu, there's no way you can die. Hakuna namna utakufa. Hakuna namna utakufa. Wokovu ulionao ni wokovu wa milele. Kazi aliyokuja kufanya Kristo msalabani sio kazi ya wiki mbili, ni kazi ya milele. Hakuja kufanya kamari ya kwamba ni kekundu na keusi, kwamba kwa hivyo wanakuambia yani mbinguni ukifa hujatubu kazambi kako ka mwisho, yani huwezi kuwepo mbinguni, unafuta jina lako kwenye kitabu cha uzima. Those are nonsense. Those are nonsense. Hayo ndio makorokoro na hadithi za wazee na upuuzi. Na upuuzi. Kinaitwa kitabu cha uzima, ambao ni lugha ya picha ya Kristo, sio kitabu cha mazoezi ambapo kuna kuandika na kufuta, kwamba ametubu, amefanya dhambi asubuhi tunafuta, saa 5 ametubu tunaandika tena, saa 10 amefanya dhambi tunafuta tena. Kimsingi watu wanakosea kila saa, kwa mujibu wa tafsiri ya dhambi ya kimaandiko, watu wanakosea kila dakika, kila sekunde. Kwa hakuna malaika ama mtu anayefanya kazi ya futa andika. Hiki sio kitabu cha mazoezi, ni kitabu cha uzima, maana mauti haingii ndani yake. Ukisha kuwa na Mungu ndani yako, umekuwa na Mungu milele. Unampokeaje? Katika kuamini Injili kwamba Kristo ni Mungu alifanyika mwili na alikufa kwa ajili ya dhambi zako, akafufuka ili uhesabiwe haki. Kwa imani hiyo wewe umehesabiwa haki milele, wewe umefanyika mwana milele, wewe una uzima wa Mungu milele. Hakuna mtu ataniona mimi na asiweze kutunzwa milele. There shall no man see me and not be kept alive forever. Kwa Mungu anamwambia Musa, huwezi kuniona sasa, lakini wakati upo nitaonekana, na hakuna mtu ataniona asiishi milele au asitunzwe maisha yake milele. Glory, glory, glory. Show me your glory. Musa anasema nionyeshe utukufu wako.
Huu ni aina, hapo ndio tunaendelea kuendelea kuona kwamba ni kitu gani Musa alikuwa anakiomba. Hakuwa anaomba miujiza, alikuwa ameshaona sana. Hakuwa anaomba ishara, hakuwa anaomba vitu vingine vingine vyote au supernatural encounter. Alikuwa anataka Mungu katika mwili. Na Mungu anamwambia kwamba huwezi kuniona sasa. Na ndipo kisha then KIY 4 anasema pale kwamba hakuna mtu ataniona na chayai maisha yake yasihifadhiwe au uzima wake usitunzwe ama asiishi milele. Nafikiri mpaka hapo unapata picha. Nikutakie wakati mzuri, niseme kwamba mbarikiwe milele. Tukutane hapo kesho ambapo tutaenda kuangalia tena hiyo mistari mbele, kuona kile ambacho kinazungumzwa kuhusu kuna eneo karibu nami, kuna mwamba utasimama, nitakuweka, nitakukinga na mkono wangu, nitaona nyuma yangu na nini. Tutaendelea na uchambuzi huo hiyo siku ya kesho. Endelea kujifunza, rudia rudia, na Mungu amekubariki sana. Amen.